Mkurugenzi wetu mtendaji wa Afrika Mashariki. Knauf ni kampuni ambayo ipo dunia nzima. Tupo nchi zaidi ya 90 duniani. Tuna viwanda zaidi ya 300 duniani. Na kama alivyoelezea kwamba tuna kiwanda kipya cha Kijerumani ambacho kipo Mkuranga unapoelekea Mtwara, na kile kiwanda Knauf wamewekeza Tanzania bilioni 268 za Kitanzania. Kwa hiyo uwekezaji waliofanya Knauf walianza 2014 mpaka leo, fedha ambayo Knauf wamewekeza Tanzania ni bilioni 268 za Kitanzania, na tutakuwa tuna kiwanda kikubwa Afrika Mashariki na kiwanda kikubwa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Leo tunaendelea na upanuzi wa kiwanda chetu ambapo kitakamilika mwakani mwezi wa 7, na kikikamilika tutakuwa tuna hichi kiwanda kipya ambacho kinazalisha bidhaa za Kijerumani Tanzania, na pia ni kiwanda kikubwa kwa kusini mwa jangwa la Sahara. Tunaipongeza serikali ya Tanzania kwa uwekezaji ambao unafanyika. Tumeona miradi mingi ya kimaendeleo. Shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wawekezaji wanazidi kuja Tanzania, na sisi kama wawekezaji pia kwenye sekta ya ujenzi tunaona nafasi zikizidi kutokea. Kwa hiyo kwa kiwanda kipi ambacho kinakuja mwakani, tunaona nafasi ya kukua zaidi Tanzania na tunaona nafasi ya kuzidi kuwekeza Tanzania. Na tukizungumzia sasa sisi kama Knauf, Knauf tunazalisha bidhaa ambazo zinatumika kwenye kufanya finishing ya nyumba. Tunazalisha gypsum board, tunazalisha gypsum plasters, tunazalisha metal profile kwa ajili ya kufanya decoration za nyumba, na pia tunazalisha bidhaa nyingine mbalimbali kama hizi mnazoziona hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiangalia uhitaji ambao upo Tanzania kwa tafiti mbalimbali zilizofanyika, mfano Tanzania kuna uhaba wa nyumba milioni 3, lakini pia kuna uhitaji wa nyumba 200,000 kila mwaka. Na ule uhitaji wa nyumba unahitaji pia bidhaa bora. Na hapa ndipo Knauf tunapokuja. Kwa hiyo tunakuja Knauf kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta bidhaa bora Tanzania, bidhaa zenye hadhi ya Kijerumani Tanzania ambazo zinazalishwa na Watanzania na tunawapa Watanzania.